Mtoro TV.
Tukiingia katika aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walayali al-ashri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile bado anaapa na masiku 10. Na masiku 10 bado ni zama, bado ni wakati kama vile alfajiri. Ni yapi hayo masiku 10 ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo katika sura kama hii? Maulama wana kauli mbili, wana kauli nne katika masala kama hayo. Kauli ya kwanza wanasema walayali al-ashri, iliyokusudiwa hapa ni masiku 10 yanayopatikanwa mwanzo wa Muharram. Kauli ya pili wanasema walayali al-ashri ni yale masiku 10 ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuongezea Sayyidina Musa alayhi salam, fatamma miqatu rabbih 40 laila. Maanake mwanzo alipewa siku 30, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwongezea siku 10 zikatimia zikawa 40. Baadhi ya maulama watuambia walayali al-ashri iliyokusudiwa hapa ni zile siku 10 ambazo kwamba Sayyidina Musa alayhi salam aliongezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni kauli ya pili. Katika kauli ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusema walayali al-ashri, katika kuelezea masiku 10 haya, maulama wakatuambia ni siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani. Na hii yaweza kuwa mbali kidogo kwa sababu masiku ya Ramadhan yapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao kwamba yalifaradhishwa kufunga na kujulikana fadhila yake katika mji wa Madina. Yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina ndiyo kufaradhishwa saum na sura kama hii. Kufaradhishwa saum na sura kama hii imeteremka Maka. Kwa hiyo layali al-ashri zimetajwa kabla ya kufaradhishwa saum na kabla kuashiriwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo yaweza kuwa mbali kidogo kauli hii ya kusema ashri ni mwisho wa Ramadhani. Kauli ya nne na ya mwisho na yenye nguvu ambao kwamba limekubaliwa na wengi katika maulama wanatuambia walayali al-ashri zilizokusudiwa hapa ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na kama alivyoyaita Mtume sallallahu alaihi wasallama afdalu ayami dunya, ndio masiku bora zaidi katika masiku ya mwaka, kama ilivyokuja kwa Al-Mundhir katika Targhib na At-Tarhib kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu. Kwa hiyo walayali al-ashri, masiku 10 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo, ambao ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakuna amali ambayo kwamba yenye kupendekeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama amali inayofanywa katika masiku haya 10, walayali al-ashr. Kwa hiyo masiku kama haya ni masiku tukufu sana, ni masiku bora, na amali ambayo kwamba tutaifanya katika masiku kama haya kulingana na kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda zaidi amali kama hizo. Kwa hiyo tupatilize, tukiingiliwa na mwezi wa Dhulhijja, tupatilize masiku yale ya mwanzo, masiku 10, kuweza kukithirisha ibada kwa wingi ili tuweze kupata fadhila kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea bado na kiapo cha tatu.
Washaf'i, na kiapo cha nne, walwatri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuapa na alfajiri na nizama na wakati, kila taa au ibada ambayo kwamba ni watri, yani kila ibada inayokuja kwa idadi ya mbili mbili, nne, kama 6, 8, 20, 40, inayokuja kwa namna hiyo ni shafi. Kwa mfano salatul fajr, salatul fajr ni raka mbili, hiyo ni shafi. Salatu dhuhuri ni raka nne, hiyo ni shafi. Lakini watri ni kila ibada ambayo kwamba inakuja kwa namba zile zinazojulikanwa kama odd numbers. Kwa hivyo kwa mfano salatul maghrib ni raka tatu, hiyo ni watri. Kwa hivyo kauli ya kwanza walioitaja maulama, makusudio ya shafi na watri ni kila ibada ambayo kwamba inakuja kwa namna hiyo. Vile vile kwa mfano katika zaka utapata shafi ndani yake na utapata watri ndani yake katika masala ya zaka. Kwa mfano mbuzi 40, mtu ako na mbuzi 40, kisha katika mbuzi 40 yatakaniwa utoe mbuzi mmoja katika ibada ya zaka. 40 ni shafi na ile moja utakao kuitoa ni watri. Kwa hiyo hapo tayari imepatikaniwa shafi na watri katika zaka. Kauli nyingine ambayo kwamba wameitaja maulama katika kutafsiri wal watri, wanasema shafi, na hii kauli imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema ash-shaf'u huwa yaumu nahri wal watri yaumu Arafa. Shafi ni siku ya kuchinja, siku ya kuchinja ni siku ya 10 katika siku za Dhulhijja. Kwa hiyo imekuja ni shafi katika even numbers. Ukija katika watri ambayo kwamba ni siku ya Arafa, nayo imekuja katika idadi ya odd numbers. Wengine katika maulama wakasema shafi ni kila alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kila kitu tumeumba viwili viwili. Katika wanadamu kuna mwanamume na mwanamke. Ukienda kuna jua, kuna mwezi, utaona mchana na usiku, mwangaza na giza. Kwa hiyo shafi ni viumbe, watri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika hadithi, inna Allaha witrun yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja na anapenda witri. Baadhi ya maulama wakasema hili ndilo lilokusudiwa katika aya kama hii. Wengine wakasema shafi ni sifa za mwanadamu na watri ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia sifa za mwanadamu zinakuja mbili mbili. Mwanadamu anakuona na kutoona, mwanadamu anakusikia na kutosikia, mwanadamu anakuhisi njaa na kutohisi njaa, na namna hiyo hiyo. Lakini tukija kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa zake ni moja. Ukisema Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona, ni hivyo hivyo, hakuna badali ya hiyo. Kwa hiyo sifa za Mwenyezi Mungu ni moja. Baadhi ya maulama ndio wakatuambia shafi ni sifa za mwanadamu na watri ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wal-laili idha yasri. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa na zama za usiku. Bado anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapa na zama, akatuambia wal-laili idha yasri, na usiku pindi unapotembea. Usiku wenyewe hutembei. Kinachokusudiwa hapa ni wale ambao kwamba wanaenda katika usiku kama huo, wale waumini ambao kwamba wanaojalia usiku ni kipando cha wao kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio wale wengine katika kufanya ibada kwa wingi katika usiku wakaitwa jamalul leili, yani ngamia wa usiku, kwa sababu anaufanya ule usiku ndio kipando chake katika kumpeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usiku ni wakati ambao kwamba kuna teremka thamani yake, siri yake na nafahati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawakufika walofika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa kupitia usiku. Hawakuinuka katika daraja ya uwali isipokuwa kwa kupitia usiku, katika ibada ambazo kwamba wanazifanya katikati ya usiku, ndio pale wanapoinuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapatiwa daraja kubwa, sababu wanainuka saa 8 za usiku na kukesha na ibada na kukesha na adhkar ili waweze kupata nafahati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walaili idha yasri, na usiku pindi unapoenda, ni kuwa inakusudiwa mumin ambaye kwamba anatafuta utulivu na tumaanina katika kuenda usiku, kutaka kuinuka daraja, fanya ibada ya usiku, ndio utainuka daraja, utapata daraja ya uwali, utapata daraja ya juu, lakini mpaka iwe utafungamana na ibada za usiku. Leo ni wangapi ambao kwamba hawana muda na ibada za usiku? Japo raka mbili mtu anaona ni uzito sana kuinuka kuweza kufanya ibada katika usiku. Baadhi ya wachaji Mungu walikuwa wakisema, lau alima almuluku ma nahnu fihi min ladhatin lajalladuna bisuyuf, lau wafalme wangejua ile ladha tunayohisi katika ibada tunazozifanya kipindi cha usiku, kuna ladha isokuwa ya kawaida, ladha tofauti sana, ladha nzuri, ladha kimaajabu. Kwa nini wanatajwa wafalme? Wafalme wanamiliki kila kitu, wafalme wana majumba makubwa, mapalace, wafalme wana vyakula, wanahudumikiwa, kila kitu watakacho wanacho, vipando wanavyo, lakini hizo ni starehe za kidunia. Kuna ile starehe ya kihakika ya kiroho ambayo kwamba sio yote anaweza kuipata. Anaweza kuwa mtu ameolewa na mwana wa mfalme, kwa mfano mtoto wa kike, lakini ile raha pengine anayoipata kwa babake, hata kama walikuwa wakiishi katika nyumba ya mabati, ni nzuri zaidi, na utulivu wa roho anayoipata kule ni kubwa kuliko raha atakayokuipata kule kwa mwanamume wa kifalme, pamoja na ukubwa wa nyumba na vyakula mbalimbali, lakini raha ni tofauti na ile ambayo kwamba alikuwa akiipata kwa babake. Kwa hivyo kuna ladha ile ambayo kwamba wanaipata wachaji Mungu katika usiku. Wanasema lau wafalme wangejua ladha kama hii, la jalladuna bisiyuf, wangetupiga mapanga. Maulama katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waliman khafa maqama rabbihi jannatan, kwa yule ambaye kwamba atahofia maqam ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia nini? Amemwandalia jannatan, amemwandalia pepo mbili. Pepo mbili haimaanishi kuwa ukienda siku ya Kiyama ukifaulu utapewa pepo zilizokuwa mbili, la. Maulama anatuambia jannatan ambazo kwamba zimekusudiwa katika aya kama hii ni jannatu dunya na jannatul akhirah, ni pepo ya dunia na pepo ya akhira. Na janna inayopatikana dunia katika dunia ni janna ya starehe ambayo kwamba anayoihisi mumin na ladha anayoipata mumin katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati za usiku. Ile ndiyo jannatu dunia, ndio pepo ya duniani, na anaipata ni yule ambaye kwamba anainuka usiku kuweza kumlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo ni wakati ambao kwamba mu'min anaupatiliza katika kuenda kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Niulize, Isra ilikuwa lini? Ama kipindi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompeleka mtume wake katika Baitul Maqdis na kumpeleka mpaka katika Sidratul Muntaha, ilikuwa ni kipindi gani? Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, ametakasika yule ambaye kwamba alimpeleka mja wake laylan, usiku. Isra ilikuwa ni usiku, na katika kila usiku mumin ana miraj ya kuelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolekwa miraj katika wakati wa usiku, basi na vile vile mumin ana miraj ya kuenda kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kila usiku. Wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuita, anakunadi, anakuambia hal min mustaghfir fa aghfir lah, kuna mwenye kuomba msamaha nimtakabalie msamaha wake, nimsamehe madhambi yake. Hal min da'i, je, kuna yoyote ambaye kwamba ataka kuniomba, ana maombi yoyote, fa ujiba, nimkubalie dua zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunadi, anaita. Tujiulize mimi na wewe tunakuwa hali gani wakati kama ule? Ikhwatal iman, tuko katika hali gani? Tuko katika vitanda vyetu tunakoroma, na lilasaf la kusikitisha zaidi ni kuwa sisi ndio twamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi twamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuhitajia taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, lao ulimwengu mzima utakubaliana uniasi, umuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maasi yetu hayawezi kumdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote. Ufalme wake ni ule ule, hauzidi kwa taa zetu wala haupungui kwa maasi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na sisi, sisi ndiyo wenye haja na yeye. Lakini pamoja na kuwa sisi ndiyo wenye haja, sisi hatuna habari, tumelala, tumechukuliwa na usingizi, hatuweki katika fikra zetu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunadi katika usiku wa manane ili tupate kuelekea kwake, ili tuweze kupata manufaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika visa vyenye mafunzo wanasema kuna mama mtu mzima alikuwa akisikika katika mida ya saa 8 za usiku, akisikika akisema ana ana, mimi mimi. Mama mtu mzima. Walidhalik mama yule amepiswa, amerukwa na akili, mbona amekaa anasema ana ana, anakusudia nini hasa? Walipomuuliza ndio wakajua mama kama yule ana akili kuwashinda wao na anaona mbali kuwashinda wao. Walipomwambia, kwa nini wewe mama katika mida ya usiku, saa 8 za usiku, kila siku nainuka manane unasema ana ana, kwa nini? Yule mama akamwambia, kwani hamkusoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi katika usiku wa manane akisema, je, kuna mwenye kutaka msamaha? Je, kuna mwenye kutaka kuniomba? Je, kuna mwenye kutaka kutubia kwangu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi, anatunadia mimi na wewe, anaita katika kipindi kama kile. Kwa hivyo mimi naitikia mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namwambia ya Rabbi, mimi ana ana, mimi ya Rabbi, mimi ya Rabbi, nahitajia msamaha wako. Ya Rabbi, mimi nahitajia kutubia kwako. Kwa hiyo wakaona mama kama huyu anaona mbali, Kumbe ana akili kuwashinda wao. Ni kisa kizuri sana, ni kisa chenye faida sana. Atakaniona mimi na wewe tuchukue ibra katika kisa kama hiki. Atakaniona tuinuke usiku na sisi tuwe tutaleta mwito kumwitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, rubba ash'atha aghbara madfu'a abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Huenda mtu ambaye kwamba nywele zake zimesokotana, aghbara, amejaa vumbi, ukimwona mchafu, nywele zake haziko sawa, zimesokotana, nywele zimekuwa ndara ndara, nywele chafu sana, wadudu na mavumbi. Madfu ala abwabi, asema anafukuzwa katika milango, akija kubisha katika mlango wa mtu anamwambia sikutaki kwangu. Lakini lau aqsama ala Allah, lau atamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaapa kiapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah hawezi kumregesha mtu kama yule patupu. Tofauti na sisi wengine, tuvae maguo mazuri, tupige na mapafyumu, tuvae maridadi, viatu vya ghali na kila kitu, na nywele zetu pengine tuzichane, tuzitie makrimu na mafuta, lakini tukainua mikono yetu, dua zetu hazifiki hata katika paa la nyumba yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walaili idha yasri, anaapa na usiku pindi unapoenda, na tumesema usiku hauendi, ni wale wenye kuenda katika usiku. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.